Tunaendelea katika kipengele cha namba 3B. Kama nilivyosema kwenye video hii namba 3, tutajifunza jinsi ya kuingiza maneno katika program au katika application ya Canva ili tuweze kupata design yetu. Kwa hiyo kwenye namba 3A tumeshaangalia namna ya kuweka background na kubadili rangi, lakini sasa tunaenda kwenye kuangalia maneno. Kwa tumeshasema ukishabonyeza alama ya jumlisha utaona category mbalimbali, utachagua text. Utaona kuna maneno ambayo tayari yameshaandikwa, unaweza ukayachagua haya maneno kisha ukaya edit, au unaweza ukabonyeza add some text of your own ili kuongeza maneno ya kwako mwenyewe unayoyataka. Ukibonyeza hapa add some text of your own, automatically kuna neno litakaa enter your text ambalo ni neno la default ambalo utatakiwa wewe kuliondoa ili uweze kuandika neno lako. Ni rahisi sana. Unatakiwa ubonyeze hilo neno mara ya kwanza. Ukishabonyeza neno mara ya kwanza litakaa highlight, yani litakuwa limewekwa kama kivuli. Usijali, baada ya kuwa neno limewekwa kivuli, unaweza ukafuta au unaweza ukaanza kuandika moja kwa moja neno unalolitaka lolote lile. Baada ya kuliandika neno lako moja kwa moja litakaa. Mfano hapa tunataka tuandike neno mafunzo. Utaanza moja kwa moja kuandika mafunzo na neno lako litajiandika hapo mafunzo. Ukishaandika neno hapo mafunzo, utabonyeza alama ya tiki iliyopo upande wa kulia juu kabisa mwa skrini yako. Baada ya kubonyeza hiyo alama ya tiki, neno lako litakuwa katika hali kama hiyo, limezungushiwa kama vidoti vidoti na hiyo mistari. Hii ina maana ili neno lipo kwenye editing mode, lipo kwenye sehemu ya kueditia, kwamba unaweza ukaliongeza ukubwa, ukalipunguza, ukalizungusha, ukabadili rangi, au unaweza vile vile ukabadili mwandiko, uwe mwandiko wa kujikunja kunja au na kadhalika. Unaweza ukabadili vile vile mpangilio, vile vile unaweza ukabadili neno kama liwe bolded, liwe limekoleza, au unataka neno liwe herufi kubwa tupu, au neno liwe la mlalo na kadhalika. Kwa hiyo kama unataka neno lako liwe kubwa, kuna hivi vidoti, kuna njia mbili za kuongeza ukubwa kama sio tatu. Njia ya kwanza ni kushika hivi vidoti vilivyopo. Hivi vidoti ukigusa hivi vidoti hapa vipo pembeni mwa neno, ukipeleka kwa nje hivi neno linaongezeka ukubwa, na ukivirudisha kwa ndani neno linakuwa dogo, linapungua kwa ukubwa. Kwa hii ndio njia ya kwanza ya kuongeza ukubwa au kupunguza ukubwa wa neno lako uliloandika. Njia ya pili ni kupitia namba ambayo ipo chini hapa. Ukiangalia kwa upande wa chini katika hii background kuna menu mbalimbali. Sehemu hii vile vile kuna sehemu ya namba. Hii sehemu ya namba inamaanisha kwamba unaweza ukuchange ukubwa wa ili neno kupitia hii sehemu ya namba. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ni kubonyeza hii sehemu ya namba na kisha kuweka namba unayohitaji. Mfano neno letu lipo katika namba, yani pixels naita 44. Unataka kuliongeza liwe 100. Utaandika hapa 100 na baada ya hapo bonyeza okay. Kwa neno letu litakuwa kubwa zaidi kama inavyoweza kuonekana. Hiyo ndiyo njia ya pili ya kuongeza au kupunguza ukubwa wa neno. Na njia ya tatu ni kupitia hapa pa sehemu ya namba. Ukibonyeza utaona kuna mstari ambao una kidoti. Hii ni njia ya tatu ya kuongeza au kupunguza ukubwa wa neno. Hiki kidoti kikishika kukipeleka mbele, neno linaongezeka ukubwa, na ukirudisha nyuma upande wa kushoto neno linapungua ukubwa. Kwa ukipeleka upande wa kulia neno linaongezeka ukubwa, na ukilileta ili doti upande wa kushoto neno linapungua ukubwa. Kwa hiyo hii ndio njia ya tatu ya kuongeza au kupunguza ukubwa wa neno uliloandika katika Canva. Kitu cha tatu tunachoenda kuangalia ni text color, rangi ya neno. Tunabadili vipi rangi ya neno hili tuliloliandika? Tunaweza tukabadili rangi ya neno hili tuliloliandika kwa kuangalia sehemu ya chini kabisa kwenye hii background. Tunaona kuna menu mbalimbali hapa. Kuna sehemu baada ya hii namba upande wa kulia utaona rangi nyeusi, kwamba neno ukishaliandika kwa mara ya kwanza inakuwa na rangi nyeusi, wewe ndio utatakiwa kubadili kwenda katika rangi unayoitaka. Kwa hiyo hapa utabonyeza sehemu hii hapa ya ambayo ina rangi nyeusi. Ukishabonyeza hii sehemu utaweza kuchagua rangi nyingine yoyote unayoitaka. Hapa kuna sample color, ukiscroll kwa chini ambazo unaweza ukachagua kama hizi nyeupe, nyeusi yenyewe au blue na kadhalika. Lakini vile vile kama hautaki hizo rangi, hapa hapa chini ya neno color kuna rangi ambazo umeselect, unaweza ukabonyeza upande wa kushoto kwenye alama ya jumlisha. Ukishabonyeza utakuta hii sehemu ambayo nilikuelekeza mwanzo, ambapo unaweza ukachezesha kibolo kuchagua rangi mbalimbali ambazo zipo hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua rangi mbalimbali, lakini upande wa kulia vile vile kuna alama ya kodi. Kama unajua kodi, unaweza ukaingiza rangi vile vile kupitia kodi, lakini hili tutajifunza huko mbele katika mafunzo haya. Kwa hiyo unaweza ukachagua rangi unayoitaka hapa, mfano nyeupe, utachagua hiyo nyeupe utaiweka kama hivyo.
Kitu kingine nitakachoenda kuangalia katika setting ya maneno ni maneno kuyafanya kuwa ya bolded. Maneno kuwa bolded ni maneno ambayo yanakuwa ya mkolezo. Tukiangalia hapa kuna sehemu chini ya background yetu au ya design yetu kuna herufi B. Hii herufi B ni sehemu ambayo ni ya bold. Unaweza ukafanya neno liwe la kukoleza au lisiwe la mkolezo. Kwa hiyo ukibonyeza sehemu hii B, neno lako linakuwa limekoleza kama hivyo. Ukibonyeza tena B, ikiondoka ile tunaita hover color, inakuwa inarudi neno tena katika hali yake ya kawaida. Kwa ukibonyeza B hapa neno lako litakuwa la bolded. Vile vile kuna alama kama ya I mbele yake, mbele ya B. Hii alama ya I inatumika kufanya neno liwe italics, yani neno iwe ni italic, niwe kama la mlalo. Kwa hiyo ukibonyeza sehemu ya E I neno litakuwa kama limelala fulani. Ukibonyeza tena itaondoka ile effect. Vile vile sehemu ya mbele kuna sehemu ya AA kubwa mbili. Hii ni sehemu ambayo kama unataka herufi zako ziwe herufi kubwa tupu, unaweza ukachagua hiyo eneo. Kwamba hata kama hizo herufi unazoziona, ili neno mafunzo tumeandika na nimekosea, nimeandika maunzo, sijaandika mafunzo. Kwa hiyo hata kama hili neno limeandikwa mafunzo, limeandikwa kwa herufi ndogo, kama unataka libadilike lote liwe herufi kubwa, utabonyeza hii alama ya AA mbili zilizokuwa kubwa. Kwa ukibonyeza hapo automatically ili neno litabadilika, litakuwa herufi kubwa tupu. Lakini ukibonyeza tena itarudi katika hali yake ya kawaida. Kitu cha mwisho tutakachoenda kuangalia katika video hii namba 3 ni kubadili mwandiko wa maneno. Mwandiko ni aina ya muonekano wa maneno. Kama tunavyoona mtu akiandika na mkono, ana miandiko ya aina mbalimbali, kuna wanaokoroga, wanaosimamisha mwandiko, wanaolaza na kadhalika. Vivyo hivyo katika lugha ya graphic design tunaziita hizi font style au font family. Sa font au tunaita font tu kwa kifupi font, kwa sababu ni mwandiko, ni font ni mwandiko. Ni font gani tunakuwa tunachagua hapa? Font zinapatikana katika eneo hili hapa ambazo zinakuwa zina majina hizi font. Utakao zikalili, ukishazoea utakuwa unafahamu tu. Kwa hiyo utajua tangazo hili nitumie font gani, tangazo hili nitumie font gani. Kwa mfano kama tangazo la kadi, basi utatumia mwandiko wa kujikunja kunja, au tangazo la kawaida unaweza kutumia mwandiko wa kusimama, au tangazo la msisitizo unaweza kutumia mwandiko uliokoleza zaidi na kadhalika. Kwa hiyo hapa kwenye sehemu ya Open Sans, hii ni aina ya font, aina ya mwandiko ambao ndio default ambao tunautumia hapo. Ukibonyeza hii sehemu utakuta miandiko aina mbalimbali ambayo unaweza ukachagua mwandiko wote unaotaka na kuapply. Lakini ukiona mwandiko umeongezwa alama ya king kama alama ya crown mbele kama kidoti cha njano, huo mwandiko unauzwa, unapatikana katika premium version. Kwa hiyo hutoweza kuupata kama unatumia hii version ya free. Kwa hiyo kama unataka miandiko ibadilike, utachagua hii miandiko ambayo haina kidoti cha njano. Kwa hiyo hapa ukibonyeza kwa mfano Advanced Pro Thin hii nyembamba, ukibonyeza hapa itatumia sekunde kadhaa kudownload hiyo font na neno letu litabadilika kama unavyoliona, limekuwa jembamba zaidi kulingana na mwandiko. Lakini vile vile kama unaujua mwandiko unaweza ukasearch. Kwa mfano mimi kuna mwandiko naujua unaitwa Cogit. Cogit ukibonyeza hapa, ukichagua mwandiko wako unakuwa unajikunja kunja kama huu fulani kama hiyo. Kwa hiyo unaweza kubadili mwandiko na kuweka mwandiko wote unaopenda. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kitu kinachofuata ni kusave kazi yako. Mfano hapa unabonyeza alama ya download iliyopo upande wa juu kulia, inaonyesha kama kishale kinaonyesha chini. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo sehemu, ndio sehemu ambayo inakuwa ina save hiyo design yako kama hivyo hapo, design inaseviwa na hapa tayari imeshakuwa saved. Ninaweza nikaingia kwenye gallery yangu na kuikuta hii video, hii graphic yangu niliyoiandaa, na hapa ninaweza nikaishare sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tayari hii hapa nimeshaikuta mafunzo. Hii ndio ambayo graphic tuliyoandaa sasa hivi. Kwa hapo unaweza ukashare sehemu mbalimbali, WhatsApp, Twitter na sehemu tofauti tofauti kulingana na matumizi yako. Katika video namba 4 tutaendelea zaidi kwenye mambo ya text, kwenye kuweka paragraph na design zaidi ya kupangilia text kabla tujaendelea na mafunzo mengine zaidi. Kwa hiyo katika video namba 3 ni hii, angalia kwa makini. Kama una swali lolote usisite kuniuliza au kuuliza kupitia supporting forum yetu. Asante.